Baba uliye juu, Mungu mwema, Mungu wa usalama, tunajongelea tena machoni pako kulilisha neno kwa jioni ya leo. Tunaenda kuwakaribisha ndugu na marafiki kulipokea neno hili. Mungu wetu na Bwana wetu, katika rehema zako ambayo ndakuhitaji kwa muda huu, naomba mbingu ziwe wazi mwenyewe utuwezeshe ili tushimame mbele za wana wako kulisha neno lako kama jinsi mpango wake ulivyo, kupitia jina la Yesu Kristo. Naamini Bwana utakuwa pamoja nasi na kututia nguvu. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunasema tena jambo kwenu ndugu wasikilizaji. Kwa majina tena naitwa Pastor Kombozi, natoa neno nikiwa mjini Uvira ambao niko kwa safari. Na endelea kukaribisha tena kulifuata neno la leo jioni. Ninakukaribisha kufungua kitabu cha Ruthu sura 1 mstari wa 6. Hapo ndipo utaenda kusoma somo letu la leo. Kwa somo hili tunakuta jambo ambalo linasema kwa uvumilivu Mkristo atapata mengi. Kwa uvumilivu Mkristo atapata mengi. Mwa hili jambo tunakuta jambo kuu ni uvumilivu. Na hapa tutaenda kuona faida ya kuvumilia. Haleluya. Tunaendelea kukaribisha kwa usomi. Ndipo alipoondoka yeye na wanao, yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi kutoka pale alipokuwako wakweze wawili pamoja naye akashikilia njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wake wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwake, mamaye Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyonitendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwake. Amen. Tunaenda kukuta somo letu ya leo ambao tulisema ni kuvumilia. Katika somo ya kuvumilia tunakuta somo kubwa, tunapata nini tukivumilia? Haleluya. Katika somo ile ya leo tutaenda kukuta mfano wa Ruth. Huyu Ruth ni alikuwa mwalikazi wa Naomi. Na Naomi anaonekana kuwa mama mashuhuri katika kitabu hiki cha Biblia ambaye alikuwa na mume wake na watoto wake wawili. Baada ya muda mfupi mume alikufa na watoto wote wawili walifariki, akajikuta anabaki na wakweze wawili ama walikazi wake wawili. Bwana asifiwe sana. Alipojikuta anabaki na wakweze wawili, kipindi kimeonekana kuwa kipindi kizito sana ambapo yeye ameachwa na wote aliokuwa nao. Hapa tunakuta jambo moja kuu. Naomi wakati ambapo alikuwa iko Yerusalemu, hakukosa lolote. Alipata kila chochote ambacho alichokihitaji. Na wakati ambapo alikuwa pale Yerusalemu, kinaonekana Yerusalemu hiyo wakati ilikuwa ni mji wa chakula, wala Israeli ilikuwa nchi ya chakula nyingi. Kulikuwa mazao mengi, kulikuwa mapato mengi, kulikuwa vitu vingi, lakini macho yake na ya mumewe yakapumbaa, maana hawakuona chochote wala hawakuelewa lolote. Na wakati ambao macho yao yanajikuta yao katika hali ya kuzima, ya kupumbazika, hiyo kipindi inabidi kuje mtu fulani ambaye atapata ufunuo wa kuelewa namna gani gisi nchi ya utumwa, nchi ya mbali ilivyo na magumu. Na hapa ndipo Naomi, wakati ambao macho yake yamefungwa, anatoka katika nchi ya Yerusalemu ambapo alizaliwa, nchi ya Yuda ambapo alizaliwa yeye na ndugu zake wote. Na alipotoka katika nchi yake kujielekeza katika nchi ya utumwa, ni katika nchi ya utumwa ambao ni katika nchi ya Moabu, ndipo anaenda kumbana na shida kubwa. Kule mume anakufa, watoto wake wote wanakufa, anajikuta anabaki na walikazi wala wakweze peke yao. Na alipojikuta na wakweze peke yao, hapa ambapo tulisoma, Naomi anakuta maisha yako nguvu, lakini akakumbuka wakati alitoka Yerusalemu, alitoka Yerusalemu kwa sababu kuna njaa. Lakini alipotoka Yerusalemu anafika kule anapoteza watoto, anapoteza vyote, akakumbuka ya kuwa nilitoka katika nchi ya baba na mama ambapo mlikuwa vitu vyote, sikupungukiwa na kitu chochote nilichokihitaji. Bwana asifiwe sana. Na alipojikuta ya kwamba kule kwenye anaenda vitu vimekuja vigumu, anajikuta anajitambua maisha yake. Kwetu sikuache, hakukosa kitu. Kwetu vyote vitu tulihitaji vyote vilikuwa. Kwa hiyo inabidi nirudie katika nchi ya baba na mama, nirejee katika nchi yangu nilimozaliwa. Na nikirejea katika nchi yangu nilimozaliwa, mule mnaonekana kila kitu. Bwana asifiwe sana. Mpango wa Naomi ilikuwa ya kwamba arudi peke yake awafukuze wakweze wawili. Lakini katika wakweze wawili tunakuta ya kwamba mmoja alikubali kurejea, mwingine akasema ya kuwa mimi nitabaki na wewe mpaka pale ambapo utakapokwenda. Tunasoma kwa 10. Wakamwambia, la sivyo, lakini turudi pamoja nao kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi. Kwa nini kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, msingesubiri hata watakavyokuwa watu wazima? Akawaambia, mrejeeni kwenu, kwa maana sina mume tena. La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu.
Kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Haleluya. Huyu hapa anajikuta ya kuwa alipokwenda mbali, alipokwenda katika nchi ya mbali, mkono wa Mungu ulitoka kwake. Akajikuta iko mtu mtupu. Na alipotoka katika hali ile, ndipo sasa mume anakufa, vingine vyote vimekufa, mkono wa Mungu ulikuwa unamlinda unamtoka, maisha yanaanza kuwa magumu. Hapa somo ya uvumilivu ndio somo tuko nayo. Ni namna gani ambayo Mkristo wala faida gani ambayo tunaweza kupata naye akasema, tazama shemeji wako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji wako. Naye Rutu akasema, usinisi nikuache, nirejee, nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokuwa nitakufuata nami, na hapo na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga na wewe na mimi. Amen. Hapa katika usomi wetu wa leo tunakuta huyu Naomi wakati ambapo anatoa ruhusa ya kwamba warikazi wake wote wala washemeji yake wala watoto wake wakweze wote wapate kurejea. Naomi mmoja katika wale wakweze akataa, mimi sitarejea, kwa maana najua ya kuwa kwenye ulitoka we kuna Mungu mzima, nami nikirejea kule, nikiwa kule nami pia Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Haleluya. Hii ni somo kubwa ambalo tunakuta katika somo la kuvumilia. Mungu wako awe Mungu wangu. Ukifuata somo yetu ya nyuma ambayo tulitoka kuifundisha, tulionyesha ya kuwa kwa kipindi chote cha maisha yetu inabidi tuishi chini ya mafunzo ya mitume na mapastori na watumishi wa Mungu ambao wanaenda kutufundisha neno la Mungu. Na wakati ambao tutaishi chini ya mafundisho yao, tutaenda kuimarishwa, tutaenda kutiwa nguvu, tutaenda kurithi baraka walizozipewa wao. Kwa maana imeandikwa namna gani? Imeandikwa ya kuwa heri wale ambao walitutangulia katika imani, wakaifuata njia hiyo imani vema, tuwaige, tuige mfano wao, kwa maana wao wana uweli. Na ikiwa wamepewa baraka ya uweli, tunakuta baraka pia ambao Ruth alikuta katika Naomi. Huyu Ruth anakuta ya kuwa katika Naomi mnaonekana mna Mungu mzima. Huyu Naomi alionekana mfano wa kanisa. Huyu Naomi alionekana mfano wa kanisa teule. Huyu Ruth anaonekana mfano ya wa mataifa, ambapo ni mimi na wewe leo ambao tulipokea ahadi ya neema. Nasema ahadi ya neema kupitia neno la Mungu. Na walipoipata ile ahadi ya neema, ni pale sasa ambapo inaenda kuonekana ya kuwa wale wote ambao walikuwa pamoja nao, mmewe na watoto, wanaonekana mfano wa taifa zile zingine ambao hawakumjua Mungu, ambao kumbukumbu lao la kesho litapotea. Nasema ya kuwa hapa kunaonekana mfano ya watu watatu. Kunaonekana mfano Naomi na jamaa lake wala na mumewe na watoto, inaonekana kuwa ni mfano wa mataifa wa ulimwengu ambao watapotea, wale ambao hawakumtumikia Mungu katika haki na kweli, ambao watakufa na tumaini lao kupotea. Inaonekana pia mfano ya watu wanaotenda mabaya ambao ni watenda zambi, tumaini lao litapotea. Hapa tunakuta mtu wa pili ambaye alienda kuchukua mfano wa kanisa, anaitwa Naomi, na mfano wa tatu unaonekana kwa huyu Ruth ambao ni mataifa, ambao ni sisi mataifa wote ambao tena kulipokea neno la Mungu na kulitii. Kuna baraka ambayo Mungu aliwaandalia wale watu wa mataifa. Haleluya. Baraka gani? Ni baraka ya kurithi pamoja na taifa teule la Mungu, kurithi pamoja na wale watumishi waliotufundisha habari njema, kurithi pamoja na wale ambao walilinda imani yao vema na kuichunga mpaka siku ya mwisho ya kuitwa kwao. Hawa ndio wameenda kuichukua picha nzima ya watu watatu. Bwana asifiwe sana. Wasoma ile ambayo tunaenda kukuta wengine wote walichoka, na ikiwa walichoka walienda wamoja walikufa njiani na tumaini lao likapotea. Wengine ambao tunakuta hapa ni huyu ambaye hakuweza kuvumilia, ambaye anaitwa Orpa. Ni Wakristo wale ambao waliishi katika kanisa lakini wakashindwa kuvumilia kwa kupitia jaribu na ziki walioipitia, wakaanguka, wakapoteza tumaini, wakapoteza imani na wakarudi nyuma. Hao ni watu wa pili. Watu watatu ambao tunaenda kukuta ni wewe na mimi ambao leo tunazingatia katika kanisa, katika neno la Mungu. Tunawekewa tumaini gani? Lile tumaini ambalo tunawekewa ni kurithi pamoja na taifa la Israeli teule, kurithi pamoja na kanisa ambao Kristo amekwenda kuliandaa. Haleluya. Mungu amekuandalia mema na Mungu amekuandaa kuwa mtu mkubwa. Lakini kitu ambacho kitakusaidia ni kuvumilia. Katika uvumilivu mna mambo mengi. Nikichunguza habari za kushuka kwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema ya kuwa walikuwa wengi ambao zaidi ya 500 wanaonekana walikuwa katika ile nyumba. Lakini kwa hii 500 Biblia inasema ya kuwa 318 walichoka wakarudi. Lakini 120 walisitawi wakavumilia, na ni wale ndio ambao walienda kuipokea ahadi ya neema ambao ni baraka za Roho Mtakatifu ambao Mungu alienda kuzishusha. Kwa nini Ruth alienda kuvumilia? Kwa kuvumilia kwa Ruth tunakuta kitu cha kwanza. Ruth alikuta ya kuwa ndani ya Naomi muna Mungu mzima. Katika nchi ya Naomi muna Mungu mzima. Na sisi tunaelewa ya kuwa tumerithi ahadi ya Ibrahimu, ambayo Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu ya baraka ya ulimwengu mzima. Na ikiwa Abrahamu anapewa ahadi ya baraka ya ulimwengu mzima, sisi na sisi tumepewa neema ya kurithi pamoja na Abrahamu. Tumepewa nguvu za kuirithi ile baraka zote. Ndio anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Haleluya. Pili, anaenda kusema ya kuwa watu wako ambao katika nchi yako ulimoitwa watakuwa pia watu wangu.
Nakuta jambo la tatu ambalo ameenda kulisema na kusema ya kuwa uendako, Ruth anasema uendako nami nitakwenda. Anasema jambo la mwisho, kifo kinitenganishe na wewe. Mkristo, wakati yote ambao unaenda kufanya zambi, zambi inakutenganisha na Mungu, zambi inakata relation yako na Mungu. Zambi inakata relation yako na Roho Mtakatifu ambao Kristo alikupatia kama msaidizi utakayeishi naye. Lakini unapotenda mema, baraka zako zinazidishwa. Baraka zako zinazidi kuwa nyingi. Baraka zako zinaendelea kudumishwa. Na ndio maana siku zote za maisha yako inabidi uendelee kuangalia namna gani gisi utayavumilia maisha yako upate kuzirithi zile baraka ambazo uliandaliwa. Anasema nini hapa? Anasema ya kuwa mvyote ambao Mungu ambao Naomi alifanya, Naomi alienda kumtambulisha mwalikazi yake mbele ya watu. Kwa maana alionekana ni mtu mzuri, mwenye moyo mzuri, mwenye tabia nzuri. Mungu ajue ya kwamba umeshaishi miaka mingi mkanisa. Mungu angalie cheo yako. Mungu angalie namna gani uliokoka, wakati gani ulifanya nini, lakini anaangalia kujitoa kwako, kujitakasa kwako, kujisafisha kwako. Ni kile ndio Mungu anaangalia kibali chenye kiko mweye. Pale angalie vekunda, angalie weusi, angalie mzungu wala mtu mweusi. Mungu ni wa watu wanaoamini, ambao wanatakasa roho zao, ambao wanatakasa miili yao na ambao wanatakasa imani. Wale wanaoilinda imani ndio Mungu alijitoa kwa ajili yao. Na ikiwa Mungu ametoka kubariki, atabariki wakina nani? Ni wale wanaoishi katika maisha ya kuvumilia, ingawaji ziki na taabu wanaozipitia. Wale wanaweri, wana baraka, wameandaliwa mema na Mungu. Na waza sasa uko pamoja na mimi, unanisikiliza. Mungu aendelee kubariki, Mungu akupe moyo wenye moyo mkuu, wenye nguvu za kuvumilia. Huyu Ruth wakati ambao alivumilia, unakuta ya kuwa alipofika katika nchi ya Yudea, kula anapokelewa kama Mwisraeliti mwingine, hawakwenda kumbagua. Alionekana kuwa mzuri na alipendeza machoni pa watu wote kwa sababu ya kujitoa kwake. Katika Israeli mlikuwa watu wengi ambao wangefanya mambo makubwa, lakini kwa ishara kubwa, acha nikwambie, ni huyu Ruth ambaye alikuwa mataifa, ndiyo katika kizazi chake Daudi ametokea. Ni katika kile kizazi ndipo Yesu Kristo alienda kuzaliwa. Haleluya. Nasema ya kuwa magharibi ya leo Mungu akukumbushe, Mungu akutambulishe, Mungu akukumbushe thamani ya kile ulichokipokea ili upate ukilinda. Alijikuta aliolewa, ni chaguo la Mkristo. Kama Kristo leo kuna chagua watu wake wote ambao aliwataka. Na ikiwa Kristo kuna chagula, hachaguli rangi wala kabila, anachagula mtu mwenye moyo wa ukamilifu ambaye atajitoa kwake na kwa kazi zake. Haleluya. Bwana akubariki sana. Yesu Kristo tena akubariki na kutendee mema. Na ikiwa Mungu alipochagua mtu, anachagua kwa jinsi anavyotaka, anachagua kwa jinsi anavyopendezwa. Na kisha kuchagula, lengo na shabaha ni kukukamilisha, akufanye kuwa chombo kinachofaa. Nisema tena kwa somo ya nyuma, Mungu anakuchagua ili apate kukuinua, akubariki kwa ulimwengu wa sasa na kwa ulimwengu ujao. Nilisema ya kuwa tena kwa somo yangu ya nyuma, ikiwa tumeokoka, ikiwa tunaishi maisha ya Ukristo, si kwa faida ya Kristo, lakini kwa faida ya maisha yetu sisi wenyewe. Na ikiwa ni kwa faida ya maisha yetu sisi wenyewe, inabidi tutunze sana Ukristo. Tunza Ukristo ulioupata. Lakini unautunza kwa nini? Unautunza katika uvumilivu. Hata kama upite katika magumu, hata kama upite katika ziki, ni katika kuvumilia ndio utaweza kutunza Ukristo wako. Usiuchezeshe, ni kitu cha thamani ulipata. Ona mission Yesu alifanya ya kupigwa, kusulubiwa, alivumilia yote. Ndio Biblia yangu mimi inasema. Inasema ingawaji kuteswa na kusulubiwa, Yesu alivumilia yote. Lengo na shabaha Yesu kuvumilia ni nini? Hakupate wewe, akuchagule wewe, akukamilishe wewe, akufanye jinsi alivyopangilia kukufanya. Maana umechaguliwa juu ya mission spéciale tu ya kutangaza utukufu wa Mungu. Que la victoire de Jésus-Christ soit louée dans toi. Maana kila mtu atakuona aone utukufu wa Mungu na sifa za Mungu ndani mwako. Haleluya. Ile ndio lengo la Yesu Kristo, kukuchagua wewe. Na ikiwa Yesu ashakuchagula, inabidi niseme tena kwa somo ya nyuma, inabidi upite mu école de formation. Ile école de formation si kwa ajili ya kukutesa, si kwa ajili ya kukuharibisha. Kwa maana wengi kwa leo wamevunjika moyo, wamepoteza tamaa, wameharibika. Lengo na shabaha la Mungu ni kukukamilisha wewe, akufanye chombo kinachofaa, akufanye mtu imara, akufanye mtu thabiti, akufanye mtu mkamilifu. Na wakati yamekuvunja moyo kiasi gani? Hapa Naomi ambaye atakuwavunja wakweze nguvu, lakini katika wakweze mnajitokeza mmoja ambao ni wewe leo. Anasema ya kuwa mimi sitarudi nyuma, nitaikaa na wewe, kwa maana Mungu wako inabidi awe Mungu wangu. Baraka zako ziwe baraka zangu, amani yako iwe amani yangu. Ni chaguo la Mkristo. Unapochagua usirudie tena nyuma, kamata tu engagement mwana, unaendelea mbele. Ni ile engagement ambayo utaenda kuikamata ndio itakufanya jinsi Mungu alipangilia uwe. Usipofanya engagement, mara tena vitu vitakuta vimeharibika. Lakini ufanye tu amuzi moja. Amuzi yako ni gani? Je, ya kurudi nyuma wala ya kuendelea mbele? Na ikiwa umefanya amuzi ya kuendelea mbele, uende kuendelea sasa kwa mwendo mzuri katika uvumilivu wa yote utakayoyakuta, kwa maana baada ya mambo unayopitia leo, kesho Mungu anakuandalia ushindi. Na Biblia yangu inasema nini? Biblia inasema ya kuwa ikiwa tunapitia majaribu kwa leo si kwa sababu ya kututesa, ikiwa tunapitia majaribu ya leo si kwa sababu ya kutusumbua, ikiwa tunapitia majaribu ya leo si kwa sababu ya kuhangaika, lakini jaribu zote tunapitia ni kwa sababu ya kutukamilisha. Umetaka kukamilika, utakamilika kwa njia gani kama si kwa jaribu unazozipitia leo? Zile jaribu ndio ziko na kutia sababu ile kufuru. Benye wanajua hadithi ya dhahabu, batuambia kuwa dhahabu iliyo safi inakamilishwa kwa moto. Najua ya kwamba ushawahi kulungua, ushawahi kuungua na moto, na ikiwa kuungua uliona vitu ambavyo viliteketea kwa moto, ambavyo vilikuwa vikubwa, vizito, vyenye nguvu, vyenye thamani, tena vyenye kukaza. Na ikiwa ulionja nguvu za moto, ni zile ambazo zinakamilisha.
Ile moto baada ya dhahabu kuwekewa kwa moto inachomwa, ni pale ndio inakamata sasa rangi yake kamili na inaenda kufaa sasa kwa vifaa ambavyo vinahitajika kufanyika katika dhahabu. Ona mkate kwa kuoka wala kwa kuunguza mkate, inabidi uingie katika moto ulio mkuu tena wenye kuwaka zaidi. Baada ya kuoka katika ile moto ndio unatoshewa sasa ni mkate wenye kufaa. Hapa nitaka kuambia kitu kimoja. Jaribu zote zilizokuwa unapitia ni juu ya kukamilisha wewe, si kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Yote yaliyokuwa unapitia leo si kwa sababu uharibike. Yote yaliyokuwa unapitia leo ni kwa sababu vikukamilishe, vikufanye chombo imara. Bidi kukudhibitisha kweli ujulikane, je, kweli uliokoka? Utakuwa justified kwa sababu ya vile ulivyokuwa unapitia. Ndio watu wote wanasema kweli ni Mkristo. Na Yesu akasema ya kuwa ingawaje mtajaribiwa, ingawaje mtakumbana na misukosuko, ingawaje mtakumbana na shida, hamtajaribiwa kushinda imani yenu. Ni sharti jaribu ambazo unazipitia zilingane na imani yenu. Ile ndio imani yetu na ndio kitu chetu tunajengea kwa msingi. Msingi wa imani yetu ni kwamba ingawaje tunajaribiwa, Kristo alisema kuwa hatutajaribiwa kushinda imani. Na jaribu zote tunazozipitia sharti tutazishinda. Tuna mtumishi mmoja katika likundi ambaye nilimwamini sana, nimpenda sana. Alienda kupoteza mtu wa samani ambaye alikuwa karibu yake. Na kipindi ambaye alienda kupoteza ule mtu wa samani, kile kile kipindi iko katika majonzi ya kulia, Mungu anamwambia panda mlimani. Na akaenda kumuomba Mungu. Anaenda ndio kuomba maombi ya kushukuru Mungu kwa lile ambalo lilipitika. Imani ya namna gani? Watu kama na wale watu wa kuiga mfano wao. Yote tunayo pale utakapovumilia yote utakayoyapitia, utaenda kukamilishwa na kufanya chombo imara. Bwana leo akubariki, akufanye mtu imara. Tuige mfano wa huyu mtu wa mataifa Rute ambaye anafananishwa na kanisa nzima la mataifa wote. Huyu Rute, Naomi anafananishwa na taifa la Israeli nzima na kanisa halisi, asili ya kanisa ambalo linaenda kufundisha ya kuwa ukitembea hivi ni hapa ndipo Mungu utafikiria kwa baraka zako, na shauri zote ambayo huyu Naomi alienda kumshauria Rute tunakuta ya kuwa zilimfikisha kwenye baraka ambayo alizihitaji. Nenda kuongelea somo ya leo kuambia kuwa tukiweza kuvumilia, tukikesha katika uvumilivu, Mungu atatufanya washindi. Mungu atatuwezesha. Hapa pia tunaweza kufunga somo hili na somo ambalo tunaenda kukuta katika kitabu cha Ayubu, ambao Ayubu anaonekana mvumilivu wa kwanza katika Biblia, ambaye alionekana kuvumilia katika kipindi kikubwa sana. Biblia yangu inaenda kusema katika kitabu hiki cha Ayubu, kusema ya kuwa Ayubu sura 42 pale na waza. 42 inasema baada ya yote ambayo yaliyoyapitia, Mungu akamzidishia, akampa yote yale ambayo alikuwa akiyapoteza maradufu. Biblia yangu inasema katika 42 Ayubu 10 ya 10 yake inasema, kisha Bwana akageuzia uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Amen. Yaani katika kuvumilia kwa Ayubu, wala katika kuvumilia mateso makali ambayo yanaonekana kuwa makubwa sana mazito katika Biblia, Mungu alimzidishia mara pili ya kila kitu ambacho alikuwa akikipoteza. Lengo na shabaha yote tuko tunapitia ni kwamba utukufu wa Mungu utangaziwe ndani mwako. Lengo na shabaha ya Mungu kubali kupitia yote unayopitia leo, ingawa maswali ni mengi, ni kwamba upate maradufu ya vyote ambavyo ulivipoteza. Na ile maradufu ndio Mungu akukamilishie, ile mara pili ndio Mungu akukamilishie leo na siku zote za maisha yako. Bwana akufanye mshindi zaidi ya washindi. Narudilia tena kwa jina, naitwa Pastor Kombozi ambaye ninaenda kupatia mahubiri ya leo. Bwana akubariki na kutie nguvu. Amen. Mungu Baba yetu mshindi wa Golgotha, ambao ulivumilia wa kwanza kwa mateso yote uliyoyapata, magumu makali uliyoyapitia, shida kubwa uliziona. Wengi walikudharau na kutemea mate, wengine wakasema hakujiokoe, lakini Mungu shabana lengo ilikuwa kuniokoa, kuokoa kanisa na kulijenga kanisa iliyo kamili. Asante kwa maana utaenda kujenga kanisa nzima ambao limesikia kwa leo sauti hii. Utaenda kujenga Bwana Conférence de Grandeur kwa wote walio kila nafasi na pengine wenyewe wako nje ya Kongo, wenyewe wako Kongo, wenyewe wako katika maprovince zote za Kongo, walio Tanzania, Kenya, Tanzania na pengine ambao sasa wataenda kusikia Bwana ujumbe huu. Uwabariki na kuwatia nguvu. Ee Bwana wa neema, ninaamini wote ambao wanapitia katika jaribu utawapa nguvu za kuishinda na utawapa nguvu za kuvumilia, kwa maana kupitia jaribu Bwana umewaandalia kuwafanya washindi, kama jinsi ulivyomfanya Ruth, na pia utamfanya Bwana huyu ambaye anaenda kusikia mafundisho ya leo, kama jinsi ulivyomfanya Ayubu, na unaye pia utaenda kumfanya. Ninaamini utalikamilisha kanisa lako kwa haya mafunzo kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.